Tena na muda mingi sana, tunakuwa na 10 minutes tu ya kuangalia vitu yetu. DJ Kelly, the grand DJ, merci. Ewe ndio tunasubiria sasa. Merci.
Abe,
Ni kwema huko?
ni kwema.
Mimi naona umeamkia sana, kuna tatizo?
Mapema nilisikia njala, ndio maana nakia mapema hivi.
Mimi nizania kuna tatizo kubwa.
Hakuna, nilipata mtoto wangu nimuone.
Haya, karibu, lakini bado analala.
Nimtia
Lakini ungesubiri amke tu kisha mnaongea.
Hapana, nimtia niongee naye.
Mama bado analala.
Vascat! Vascat! Vascat!
Naam.
Njoo haraka.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mbona mapema?
Mapema nilisikia njala sana na nililala na njala. Nikaona nikuye saa moja utanisaidia nile nikule. Hivi mpaka saa hii sijajua nitakula nini.
Ndio mapema yote.
Mm.
Basi sawa, wewe subiri kidogo.
Mama, asubuhi asubuhi hivi.
Mm. Asubuhi kweli nilala njala sana.
Najua litakufaa. Mbona kama unaumwa?
Hapana, niko tu sawa.
Ah,
Mm. Ah, acha basi mimi niwaache.
Sawa mama.
Mm. Ah, sawa, hakuna shida.
unajitahidi kunipigia simu. Haya, kama inabidi
Haya.
Vipi, mbona uko hapa? Kama uko sawa, nini shida?
Mi niko sawa, ila kuna kitu nilikuwa nafikiria.
Mm.
Baby, mimi nilifikiria tumlete mama hapa nyumbani, kwa sababu mama anaamkia asubuhi kuja kuomba pesa ya matumizi.
Okay.
Tena huko njiani anapita kwenye vitu vingi, pikipiki, gari, na tena mimi niko mwenyewe hapa, ukienda kazini nabaki na mama. Ilikuwa heri tuishi naye.
Mke wangu, kusema kweli najivunia sana kuwa na wewe muda wote. Najihisi mwenye bahati sana, na wazo lako nitalifanyia kazi. Pia wewe subiri nirudi kazini, alafu hayo mengine tutamaliza jioni, sawa?
Haya, poa.
Yeah.
Penda pia.
Tazungumza vizuri kuhusu Goma.
Sawa baba. Aha.
Yaani nyumba isiyokuwa wageni haibariki.
Nitakuanza hapo.
Mtego wangu
Lakini wewe mnapanga maisha kabisa. Hivi mama uko na akili ya kupanga maisha? Beba hii hapa. Watafutie tu angalau kidogo wenyewe watakula basi. Na hii hapa nakuchungia.
Mama, tutapata wageni tena ni wenzie na kazi.
Mama nini?
Hivyo hizi haziwezi zikaenea.
Zitaenea. Maana bageni bana kwabo. Ha?
Mama, sio hivyo, au ni wenzake wa kazi, na yeye kuna siku anaendaga anakula huko. Hizi ni tu ya
Itabaenea. Itabaenea bapigie, bauzie, bakule vile vile. Itakuchungia hii.
Pesa ndogo hii mama, tuna wageni.
Uko na akili? Bageni bageni, abana kwao. Abatakia kula kwabo. Ha? Enea tu.
Mama, lakini unafanya nini hivi?
Nimekuita mara nyingi nimeshinda kunijibu. Kuna nini?
Yaani baba, alichokifanya hapa jana, wewe umeona tu ni vizuri.
Mke wangu. Najua mengi tumeongea usiku na tumemaliza. Na kwa tena leo asubuhi unakimbilia ugomvi.
Mimi sijapenda kabisa ile tabia ambayo mama ameonyesha humu ndani. Sitaki kabisa. Tena sitaki.
Sawa. Nilikuahidi kama nitatoka mambo itakuwa sawa. Hiyo ndio sababu nyingine. Sawa.
Haya, uongee naye na umwambie sitaki, sitaki kabisa.
Oh, nimeelewa lakini. Yaani wewe na Muna basi kwa kuja hela yake kazi yako. Si ndio? Wewe nenda ukapike mwenyewe. Nikirudi hela yako nitakurudishia. Sawa?
Hapo sasa ndo unachokula ile yako.
Mm.
Ni pesa yangu nipe.
Nitakupa usijali. Acha niende kazini.
Haya, asante.
Nipatie hiyo.
Best yangu Grace. Yaani nyumbani kumekuwa shida kubwa.
Justin. Alikuja jana tu. Ashakukera nini tena rafiki?
Yaani mama mkwe wangu amekuwa kero kama vile nisingemleta mle ndani.
Kafanya nini tena rafiki yangu? Na ulikuwa unasema pale nyumbani uko peke yako unamleta mume wako akienda kazini. Justin.
Mimi niliona mama mkwe anasumbua. Aliamkiaga pale wiki mbili zilizopita. Asubuhi mapema kaja kuomba pesa ya matumizi. Nikaona isiwe kero. Mume wangu alimpa hela, akaenda. Alipoenda nikamshawishi mume wangu tumlete mama tuishi naye ndani. Akakubali. Tukamleta mama, tukaanza kuishi naye. Unajua alichofanya jana sasa?
Justin, kafanya nini tena?
Yaani mume wangu alitoka kazini mapema, akaja kuniambia tutapata wageni. Nyumba isiyobarikiwa hainaga wageni, lakini sisi tukapata wageni. Akanipa pesa ya matumizi. Hiyo pesa akanipa 50,000. Mama mkwe alitizama tu, mimi nikafikiri atanisaidia oh, maemezi hivi na hivi. Akadakia ile pesa. Akachukua 40,000 yote. Akanipa mfukoni. Eti tumia hizo, wageni wanakula chakula kile ambacho mwenye nyumba amepika. Zingine akachunga.
Sasa wageni walikula nini shoga yangu?
Nakwambia nisingekuwa na akiba ningeumbuka. Yaani nimeanza kumchoka yule mama.
Na mume wako aliporudi je, alifanya?
Aseme nini?
Hajafanya chochote.
We
Si mama yake.
rafiki yangu, naona moto imekuwakia kweli. Moto tena mpaka unashindwa hata kusema, na umekausha mwenyewe.
Grace, si niliona ni mama mkwe.
Sasa ni mama mkwe.
Haya, yasichukue mengi, nimeshakwambia ndo habari yenyewe mwenzio, nimeanza kumchoka yule mama mkwe.
Haina shida na mimi basi, nimeshakwambia na mimi moto nauona mbele rafiki yangu.
Labda Frida anatumia simu yake habari zako.
Wewe tena mama simu wewe. Akiamka alfajiri simu.
Mwenzako sitoka hapa. Hivi ndo naondoka sasa.
Basi nikupeleke tu rafiki yangu.
Haya, nipeleke.
Wewe kutuma simu simu na wewe. Hizo mboga zipo jikoni zikiungua.
Ala, hataungua. Maana niko hapa.
Nilegezee tu macho kama mke wako.
Mama,
Ni sawa?
Ni sawa.
Umepata wageni?
Hapana.
Mbona nimepitia kule jikoni. Naona mboga haipo.
Nilikula nisikia njaa.
Mama, mbona tumetumia tu mchana?
Tulikula sikatai, lakini nilisikia jioni kiata kibeba nikakikula.
Mama,
Mbona unanikwaza hivi? Kile chakula nilikuwa nakiacha tutatumia jioni. Lakini kwa nini unanifanyia hivi?
Maanake humu nyumba chakula inakuwa mipango. Mtu akisikia njala asikule. Juu natia tu ya magharibi na mtu akisikia njala asikule. Ha?
Mama, mimi sipendi hivyo. Humu ni mwako. Unatakiwa ufatane na ratiba zetu zote za humu ndani. Sitaki ujipangie mipango tu uchukue hiki uchukue hiki, sitaki. Unatakiwa kama unataka kuchukua kitu niambie. Uniombe ruhusa kwa kila kitu humu ndani. Sitaki kabisa hiyo tabia yako, sitaki. Sitaki kabisa.
Mama we, wapi tena? Wapi?
Grace,
Nikuulize wewe, mama unafunga mlango.
yaani umetokea kaa chini.
Kwa muda mrefu mke wangu ndo ulikuwa unatoka.
Unaelekea wapi?
Nimeboeka humu ndani. Nibaki nimekaa tu. Ndio nikasema acha nitoke kidogo.
Umeboeka? Kuna nini tena ambayo inakutuma uboeke humu ndani?
Yaani mama mkwe amekuwa kero. Kero ile mbaya.
Kafanya nini tena?
Yaani jana nilipika chakula kingi. Nikasema acha tutumie mchana, niache kingine tutatumia jioni. Lakini si mume wangu alikuwa bado yuko kazini, nikasema tutatumia hichi jioni mume wangu akija. Nilipotoka kurudi, nilikuta baba mkwe kamaliza chakula chote.
Justin, unapoa sana rafiki yangu. Tambua kwamba mume wako anakupenda sana. Fanya jambo basi.
Grace, mimi mama mkwe nishamkanya. Nishamkanya, sitaki zile tabia zake. Haya, tusiongee mengi. Mwenzio mguu wangu ulikuwa naelekea kwako. Nikuchukua twende sehemu tukatoe stress.
Wewe mie tena. Joneyo na ukiu. Twende tu.
Mungu bariki chakula katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amena. Kuwa na kawaida kuombea chakula jikoni.
Ukujua watumiaje sahani. Mmoja kikuenea.
Hiki nini?
Chakula.
Chakula? Unataka uniletee maradhi ya tumbo, si ndio? Nilikwambia nitatumia nini na hii unaandaa nini?
Mume wangu, tula kwanza kisha tutaongea.
Justin. Tuongee nini? Ina maana hichi ndio chakula ambacho umemlisha mamangu leo. Alafu hii nini? Si misumari?
Mume wangu samahani, tumia kwanza chakula kisha tutaongea mume wangu.
Samahani nini Justin? Napokuwa nakuambia kwamba nahitaji kutumia chakula fulani, lazima utii neno langu. Sawa? Nafanya kazi, nahangaika huko nje kwa sababu nile vizuri, nikija hapa nipumzike, nipate afya. Shenzi wa tabia wewe.
Mume wangu samahani, tumia kwanza.
Hii chakula ukitumia peke yako.
Hapa ndani ni hatari. Patachemeka.
Mama, yaani hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Umefurahi tu. Yaani umekuja humu ndani ili unichonganishe mimi na mwanao. Mama, kama ulikuwa unipendi si ungeniambia tu. Kila kitu unafanya humu ndani yaani hakieleweki.
Merci, merci, le grand DJ Ken, merci. Acclamons et applaudissez s'il vous plaît. Tunashangilia, tunapiga makofi. Protocole mtuashie matala s'il vous plaît. Tuanze kuona na kusola. Wapendwa, hii ndo kazi ya WW Company pamoja na mama presidente le boss later Christina. Hii ndo kazi ambayo tumekwenda kuiona, na hii ni episode ya kwanza, na hivi wameshacheza 7 episodes mu saison Mother in Law, bashakuwa na episode 7, na hizo episode 7 production deja ilishakuwa hapa. Hatutakawia s'il vous plaît, ila tunakuomba sasa ufanye, fungue moyo wako viongozi.
Atakuwa kasirika mzuri.
So,
Itakuwa sawa.
DJ Change micro. Viongozi wa serikali ambao wako hapa,